Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa usalli wa usallimu ala rasulina nabiyyi al-ummi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi wetu watazamaji wa Sirati TV, baada ya kumhimidi Allah na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarudisha shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, muumba mbingu na ardhi. Leo katika kipindi chetu ambacho tuko nacho katika As-Sirat TV, ni kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia masail muhimu sana yanayoambatana na masiku 10 haya. Na sisi tunafahamu kwamba sasa hivi leo tuko kwenye tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja sawia na tarehe 25, na hii tarehe 8 leo ni siku ya Tarwiya. Siku baada ya leo itakuwa ni kesho, ambayo itakuwa ni siku ya Arafa. Na haya yote masiku ambayo tuko nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashatusifia na akatuelezea na akaturaghibisha umuhimu wake pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min amalin salihin ahabba inda Allahi ta'ala min hadhihi alayam, hakuna amali bora zaidi ambayo mwanadamu ataifanya na ataitenda ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko kufanya amali bora katika masiku haya tulionayo, masiku 10 ya Dhulhijja. Neno la amalu saliha, neno la vitendo vyema au tamko hili la vitendo vyema, kumekusanywa kila kitu miongoni mwa vile vitendo ambavyo vitamfanya mtu ajikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa amalu saliha, ahiba fillah, ni mtu kufunga, ni mtu kusoma Qur'ani, ni mtu kusimama qiyamu leili, ni mtu kutoa sadaka. Zote hizi zinaingia katika amalu saliha, na mashekhe wengi washatangulia kutusimulia na kutuelezea umuhimu wa masiku haya 10 ya Dhulhijja, al-ashru min Dhulhijja. Lakini leo mada yetu ambayo tutazungumza nayo au tutakuwa nayo kwenye kipindi chetu, kama ilivyotangazwa, kama ilivyoandikwa kwenye mabango yetu, ni kwamba leo tutazungumza ni kipi kichinjwa ambacho kinastahili Muislamu akitumie au akichinje wakati wa udhiya, au ni kipi kichinjwa ambacho mtu atafaa kujikurubisha nacho katika ibada yake ya udhiya. Hiyo ndiyo mada ambayo tutaizungumza insha Allahu taala katika kipindi chetu. Lakini kabla tutaje wale wanyama au kile kichinjwa ambacho ndiyo kinatakiwa mtu kukichinja katika udhiya, manake leo tuko katika siku ya Tarwiya, kesho ni Arafa, kesho kutwa biidhnillahi taala, Allah akitupatia uhai na uzima, tukiamka siku ya Jumatano tutakwenda kuswali salatul Eid, thumma baada dhalika tutarudi majumbani kwetu kwa malengo ya kuifanya ibada hii tukufu ya udhiya. Kwa hiyo kabla hatujafanya ibada hii tukufu ya udhiya, ni muhimu kujua ni kichinjwa gani ambacho Muislamu anatakiwa kukichinja. Manake wako baadhi ya Waislamu mpaka leo wanaamini kuna vichinjwa ambavyo wanafaa kuchinja kama vile kuku na vimo kwenye sharia. Kwa hivyo leo insha Allah taala tutaweza kufahamu ni vipi vichinjwa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha katika sharia ya kwamba hivi ndivyo vichinjwa vinavyotakiwa mtu kuvichinja katika udhiya yake. Lakini kabla tuvitaje hivyo vichinjwa vya udhiya, kwanza tufahamu ni nini maana ya udhiya. Udhiya wameeleza wanawachuoni ya kwamba huwa dhabhul hayawanat. Udhiya maana yake ni kuchinja wanyama au kujitolea katika kuchinja wanyama. Kisheria udhiya maana yake huwa dhabhu bahimatul anam au huwa dhabhu min bahimatil an'am taqarruban ila Allah ta'ala, ni Muislamu kuchinja katika wale bahimatul an'am ambao tutakwenda kuwataja mbele ya safari, ambao ni vichinjwa au ni wanyama wanaostahili kuchinjwa katika udhiya. Kuwachinja wanyama hao taqarruban ila Allah ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala.
Kwa hivyo lau ikawa au lau ikiwa mtu atachinja kichinjwa kile kinachostahili kuchinjwa, yani katika wale bahimatul anam, kisha akawa hakujielekeza au hakujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo haisebekani kwamba ni katika udh-hiya, bali itasabikana ni katika vichinjwa vingine ambavyo havimo katika udh-hiya. Sharti lazima udh-hiya iwe ni taqarruban ila Allah. Lau mtu atachinja kichinjwa chake kwa kujikurubisha kwa sheitan, hicho itakuwa ni kichinjwa cha shirki. Lau mtu atachinja kichinjwa chake taqarruban ila al-amwat, basi hiyo itakuwa ni kichinjwa ambacho ni cha shirki. Kwa hivyo udh-hiya kwa ufupi ni kwamba ni mtu kuchinja mnyama na mnyama mwenyewe ni katika wale bahimatul an'am taqarruban ila Allahi ta'ala. Pia vile vile hukumu yake ya kisheria ni nini? Ni muhimu kujua kabla tuwajue wale bahimatul an'am wenyewe hukumu yake ya kisheria, kwa sababu kila kitu kina ahkam ash-shar'i, kila kitu katika dini yetu kimewekewa hukumu za kisheria. Je, udh-hiya hukumu yake ni nini? Ulama ikhtalafu fi hadha, wanawachuoni wametofautiana katika kueleza hukumu ya udh-hiya, na tuna kauli mbili ambazo zimo katika vitabu vya fiqhi. Ulama ulfiqhi wameshaorodhesha kauli mbili hizi. Kauli ya kwanza wanasema udh-hiya annaha sunnatun muakkada, udh-hiya ni sunnatun muakkada, ni sunna ya kukotezwa, na hii ni kauli ya jumhuru ulama alfiqhi, kauli ambayo inategemewa tunasema ni jumhur, ni kauli ya wanawachuoni wengi katika wanawachuoni wa fiqh, akiwemo al-Imamu Shafi Muhammad ibn Idris rahimahullahu ta'ala. Yeye misimamo yake ni kwamba udh-hiya ni sunnatun muakkada, akiwemo al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, yeye anasema ni kwamba udh-hiya ni katika sunnatu al-muakkada. Na wengi katika wanawachuoni wamesimama na msimamo wa kwamba udh-hiya ni katika sunnatu almuakkada. Kauli ya pili ni wanawachuoni wanaosema ya kwamba udh-hiya ni jambo la wajib, annaha wajiba, akiwemo Abu Hanifa An-Nu'man Rahti rahimahullahu ta'ala, yeye kwenye misimamo yake anasema annaha wajibatun ala almusiri, manake udh-hiya au kufanya ibada ya udh-hiya ni wajibu kwa kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi. Kwa hivyo utakuta kuna kauli mbili, kauli ya sunnatun muakkada na kauli ya pili annaha wajiba. Bali kauli ambayo inasema kwamba ni sunnatun muakkada, hii ndiyo kauli iliyo na nguvu, kwa sababu jumhurul ulama alfiqhi wamekubaliana na kauli hii, wao ndio walikubaliana na kauli hii. Ama hii kauli ya pili ni kauli inatumika, lakini sio wengi katika wanawachuoni ambao ittafaku ala hadha alqaul, wameafikiana juu ya kauli hii. Kwa hivyo tushike ipi? Tutashika kauli ya kwamba udh-hiya ni sunnatun muakkada, ni sunna inayokokotezwa, na ndio baadhi ya wanawachuoni akiwemo Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika maneno yake aliyoyasema kuhusu udh-hiya alikuwa anasema la harajan lirajulin an yastadina, hakuna tatizo ikiwa mtu atakwenda kutafuta madeni kwa lengo la kufanya udh-hiya, kwa lengo la kufanya ibada hii ya udh-hiya, kwa kuonesha kwamba ni jambo ambalo ni muhimu na ni jambo ambalo limekokotezwa katika sheria. Na yule mwenye kuchinja udh-hiya yoyote ambaye kwamba ametia nia kwamba mimi sasa nataka kuchinja au kufanya ibada hii ya udh-hiya, kuna vitu ambavyo sheria imemfundisha na kuna vitu ambavyo sheria imemwelekeza. Miongoni mwa hivyo vitu ambavyo sheria imemwelekeza mtu huyu ni kwamba yoyote anayetaka kuchinja haitajuzu kwake yeye kunyoa nywele zake, haitajuzu kwake yeye kukata kucha zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea alimamu Al-Muslim katika sahihi yake, hadithi 1978 ama 77 hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha raaitum hilala Dhilhijja, mutakapoona mwezi wa Dhilhijja umeandama, yani pale mwanzo tarehe inaingia, tumeona ile crescent, mwezi ushaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faman arada au wa arada ahadukum an yudahi, na akataka mmoja wenu kufanya udh-hiya, kufanya ibada ya udh-hiya, yani imma achinje miongoni mwa wale bahimatul an'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyumsik An sha'rihi wa adfarihi, basi mtu huyo azuilie nywele zake na kucha zake, maanake asinyoe nywele zake wala asikate kucha zake. Atafanya nini? Ataketi mpaka ile siku atakapochinja. Akishamaliza kuchinja wanyama wake, pale ndio atanyoa zile nywele zake na atakata zile kucha zake. Na ulamaa katika hadithi hii wamesema mambo mengi, wamesema hikam nyingi. Miongoni mwa hikma ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humpatia ujira kulingana na yeye alivyojizuilia kwa ukamilifu wake mpaka kuja kufika wakati wa ile kuchinja. Vile vile anachotakiwa huyu mwenye kuchinja atafute wanyama katika wale bahimatul an'am ambao sheria yetu imetuambia bahimatul an'am ni wanne. Wale wanyama wanaostahili kuchinjwa ni wanne. Wa kwanza ni al-ibil, ngamia. Huyu ndio anaingia katika bahimatul an'am. Tukitaja bahimatul an'am manake tumeweka kategori, kuna baadhi ya wanyama wako hapo ndani. Wa pili ni al-baqara, ng'ombe, anaingia kwenye bahimatul an'am katika wale wanaofaa kuchinjwa, ambao hii ndio lubul maudhu, ndio kina cha topiki yetu, ndio kiini cha maudhu yetu. Watatu anayekusudiwa katika bahimatul an'am ni mbuzi, na wanne ni kondoo. Hawa ndio wanyama ambao wanafaa kuchinjwa katika udh-hiya. Mtu lau atakuwa na kuku wake aseme mimi nataka kumchinja udh-hiya, je, kuku itakuwa ni jaiz? Kuku itakuwa haijuzu. Sharti lazima wenye kuchinjwa wawe katika hawa bahimatul anam ambao tumewataja ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wako baadhi ya watu husema ya kwamba au huleta hoja ya kwamba mimi nataka kununua mbuzi, na mbuzi mathalan kwa bei ya sasa ni 10,000, 9,000, 7,000, 8,000, lakini nyumbani kwangu nina kuku ambao wanakuwa sawia na bei ile ya kununulia mbuzi. Pengine mimi nina kuku 7, kwa kila mbuzi mmoja ni shilingi 7,000 na kwa kila kuku mmoja shilingi 1,000. Kwa hivyo mimi katika kuku wangu 7 ni sawa na kununua mbuzi mmoja. Badala ya kununua mbuzi nitachinja wale kuku 7 kwa kufidia kiwango cha thamani ya ile udh-hiya yake ya mbuzi. Kwa kweli hilo itakuwa haijuzu. Ni lazima mwenye kuchinja lazima aingize mnyama wake, yani mwenye kuchinja mnyama wake lazima awe katika hawa bahimatul anam tuliowataja. Ngamia ni ngamia aina gani? Ngamia ni ngamia aina gani? Sharia inatuambia ngamia anayefaa kuchinjwa ni ngamia ambaye tamma 5 sanawat, ni ngamia ambaye ametimia miaka 5. Ikiwa ngamia atakuwa aqallu min 5, yani atakuwa ni miaka 4 kushuka chini, huyo itakuwa hafai kuchinjwa. Lakini akiwa ni miaka 4 kwenda mbele, kwa mfano amefika miaka 4 na mwezi mmoja, huyo atakuwa anafaa kuchinjwa mpaka kufikia miaka 5. Kwa hivyo mnyama wa kwanza tuliyemtaja ambaye ni ngamia anafaa kuchinjwa akiwa kwa ukamilifu wake ametimia miaka 5. Wa pili ni ng'ombe. Ng'ombe anafaa kuwa miaka 2 kwenda mbele. Huyu ataingia katika bahimatul anam na atakuwa ana uwezo wa kuchinjwa, yani anafaa kuchinjwa. Lau mtu atachukua ng'ombe mwenye miaka 2 na mapungufu, yani manake ana mwaka mmoja na miezi 9, huyu atakuwa hafai kuchinjwa, atakuwa hajakamilika kwenye kile kiwango cha kuchinjwa. Na watatu ni mbuzi. Ulama wanasema mbuzi lazima awe ametimia mwaka mmoja wa aqalluha, na kwa uchache wake akiwa ana miezi 6, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tuchinje, fa in taasara alaikum, kukiwa na uzito basi fadhbahu jadaa, chinjeni jadaa. Na jadaa ni mbuzi au kondoo ambaye atakuwa ana miezi 6 kwenda mbele, sio miezi 6 kushuka chini. Kwa hivyo kwenye ngamia tunachinja ngamia mwenye miaka 5, kwenye ng'ombe tunachinja ng'ombe mwenye miaka 2, na kwenye kondoo na mbuzi tutachinja kondoo mwenye mwaka mmoja, na vile vile mbuzi mwenye mwaka mmoja. Ikiwa hakuna basi tutachinja ambaye ameanza miezi 6 kwenda mbele. Kwa hivyo hawa ndio bahimatul an'am, na hii ndio idadi ya miaka ambayo imewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anachokiweka kina hikama zake, kina hikma zake, kina maana yake. Mtu asiingize fikra zake katika haya.
Wala mtu asiingize utaalamu wake katika haya, kwa sababu kila alichokifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa ni sharia alilahia, sharia kutoka kwa Mwenyezi Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hivyo leo tuondoke na mafunzo ya kwamba mahiya bahimatul an'am, ni wakina nani au bahimatul an'am, au ni wapi wanyama wanaochinjwa kwenye udh-hiya? Ni wanyama sampuli nne: ngamia, mbuzi, ng'ombe na kondoo. Yoyote atakayechinja mnyama mwingine mbali na hawa wanyama wanne tuliowataja, basi huyo itakuwa hajakamilisha udh-hiya yake, udh-hiya yake itakuwa ina mapungufu. Vile vile katika kuchinja hawa wanyama lazima awachinje wanyama wenye sifa nzuri kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu sisi tukitaka kuchinja wanyama huchagua wale wanyama ambao ni dhuful hal. Anachagua mnyama ambaye ana hali mbovu ndiye anachinja, au pengine anachukua mnyama ambaye ana kasoro fulani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa ushahidi wa hadithi yake tukufu, na tutakuja kutaja hapa. Lakini kabla nitaje hizi auswaf, napenda kusema kwamba au kutaja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema, Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi mkapata kheri ya janna, hamwezi mkapata kheri ya kupata wema wa kuingia peponi mpaka sisi Waislamu tutoe vile tunavyovipenda. Wewe ikiwa unapenda kula mnyama mzuri vile vile, basi unapokuwa unafanya udh-hiya, hakikisha unafanya udh-hiya ambayo ni nzuri. Na haya tunayapata katika Suratul Maida, tukisoma kisa cha watoto wawili wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, Qabil na Habil. Hawa walikuwa ni watoto wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Allah anatuambia idh qarraba qurbanan fatuqubila ahduhuma fatuqubila min ahdihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Hawa vijana wawili walitanguliza sadaka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mmoja ilikubaliwa sadaka yake na mmoja haikukubaliwa. Soma vizuri kisa hiki, utakiona kina ibar ndani yake. Huyu aliyekubaliwa alimtoa mnyama mzuri, alimtoa mnyama mzuri, naja mzuri kabisa. Na yule ambaye hakukubaliwa alitoa sadaka ambayo sio nzuri, anatoa mawele yameharibika haribika, yameozaoza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza wanyama ambao wanafaa kutolewa udh-hiya, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza sifa za wale wanyama wanaofaa kutolewa ile udh-hiya. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Al-Barra radhiallahu ta'ala, anasema la tujzi'u fil adhahi. Mtume anasema arba'u la tujzi'u fil adhahi, sifa za wanyama nne, sifa nne za wanyama zikipatikaniwa sifa hizo, wanyama hao hawafai kutolewa udh-hiya. Wa kwanza akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam al-awra'u al-bayyinu awaruha. Sifa ya kwanza, ikiwa mtu ataka kuchinja ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, aangalie sifa hii, ni muhimu sana. Al-awra'u al-bayyinu awaruha, asimchinje mnyama mwenye chongo ambayo inabainika chongo yake. Asimchinje mnyama ambaye ana chongo na chongo ile inabainika kwamba kila mmoja akisimama pale anaona kabisa ng'ombe huyu, mbuzi huyu, kondoo huyu ana chongo na chongo yake inaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja chongo, lakini hapa kuna tambihi al-adna al-adna min al-a'la, yani kuna tambihi kukanywa dogo kwa ukubwa wake. Ikiwa Mtume amekataza chongo, ina maana ya kwamba amekataza na mnyama mwenye upofu, kwa sababu ni illa, ni aib, haifai kumchinja mnyama wa udh-hiya awe ana chongo au kipofu, haifai. Alama, hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walmaridhatu albayinu maradhuha, na kumchinja mnyama ambaye ni mgonjwa na ugonjwa wake uko baini, yani uko wazi wazi. Unamchinja mnyama kwenye ngozi yake kuna pele, kuna vidonda. Unamchinja mnyama pengine ana ugonjwa wa kutoa makamasi. Unamchinja mnyama dhuful hal, yani hali yake ya kiafya unaiona kabisa hii imedhoofika, lakini kwa kuwa pengine wewe hutaki kupata hasara, unamchinja kwa lengo la kutimiza nini? Udh-hiya, itakuwa ni makosa. Hii ni sifa ya pili. Sifa ya kwanza, kunu mai ikhwani alkiram, tuweni pamoja na mimi ndugu zangu katika imani. Tumesema sifa ya kwanza al-awra'u albayinu awaruha, Mnyama aliye na chongo inayobainika chongo yake, huyu hafai kuchinjwa kwenye udhuhia. Na wa pili, almaridha, mnyama aliye na ugonjwa albayinu maradhuha, unaobainika ugonjwa wake. Sifa ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alarjau albayinu dhaluha, mnyama ambaye atakuwa ni mlemavu wa mguu, mathalan amekatika mguu mmoja au mguu mmoja una matatizo, mnyama yule hafai kuchinjwa udhuhia. Kasoro hii ama illa hii inamzuilia kuchinjwa udhuhia. Kwa hivyo ikiwa ni mguu mmoja ni makosa, la tujzi udhuhia. Fakaifa idha kana rijlain, vipi ikiwa ni miguu miwili? Inakuwa ni zaidi, maana illa imekuwa ni kubwa zaidi. Ikiwa ni miguu yote mitatu inakuwa ni zaidi. Ikiwa ni miguu yote minne kwa mnyama yule inakuwa ni zaidi, kwamba illa imekuwa kubwa zaidi. Ikiwa tumekatazwa kwa illa ya mguu mmoja, basi bila shaka miguu miwili na mitatu na manne itakuwa hafai mnyama huyo kutolewa udhuhia. Leo tunaona baadhi ya watu hufanya namna hiyo, huwachinja wanyama ambao watakuwa wana kasoro. Na tukizungumza kasoro ya mguu, vile vile tumekusanya mpaka kasoro ikiwa sehemu ya kiungo chake kimepungua, kwa mfano kama mkia au sikio ikiwa limekatika, limekatwa, inakuwa mnyama huyu amepata illa. Lakini kwenye illa hii Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala asema hadithi inaonesha ya kwamba inasameheka ikiwa mnyama atakuwa ana illa ndogo. Kwa mfano pengine kwenye sikio lake kuna tundu ndogo tu au kumekatika mkatiko ambao ni mdogo mno, anayekuja haoni ile kasoro. Yani wewe ukisimama huioni ile kasoro, haiko bainifu, haijabainika, basi mnyama huyo atafaa kuchinjwa kwenye udhia. Vile vile mtu anaweza akauliza swali au ikawa kuna hoja pengine, mimi nimemnunua mnyama wa udhia, mnyama yule nimempata akiwa salama kabisa, nimemnunua hana kasoro yoyote, hana illa yoyote. Thumma baada dhalika, alipokuja kwangu usubuhi, mimi nataka kumfanyia udhuhia, kumchinja, mara kumekucha, mnyama yule ikawa hajisikii vizuri, ameingia ugonjwa. Na hapa tumesema kwamba miongoni mwa illa ambazo zitazuilia mnyama wa udhiya asichinjwe ama isifai kuchinjwa kwake ni ugonjwa. Sasa wewe umemnunua akiwa mzima, lakini amekuja kupata ugonjwa akiwa nyumbani kwako, yule atafaa kuchinjwa kama alivyojibu swali hili Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika fatawa zake. Kwa hivyo lau atapata ulemavu baada ya kwamba nishamuandaa huyu enda kufanywa udhiya, akapata ulemavu baada ya kwamba ilikuwa nimemchukua ni mzima, jambo hilo itakuwa halidhuru kitu chochote katika udhiya ya mtu. Lakini kwenda kukusudia kumchukua mnyama ambaye ana kasoro kwa lengo la kuja kumfanyia udhuhia, mnyama huyo itakuwa hafai kulingana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sifa ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walkabiratu allati la tunqi, ama katika riwaya nyingine Mtume asema walkasiratu allati la tunqi. Manake kumchinja mzee sana, ukachukua ng'ombe wako, mbuzi wako, ngamia wako, amezeeka we mpaka lau akichinjwa nyama zake ikawa hazina ladha tena, kula kwake ni tabu, amekonga, amekomaa, hata ukianza kutafuna wapata tabu. Mnyama kama huyo hafai kuchinjwa, na lau ukimchinja we hupati udhiya, hupati ujira wa udhiya. Kwa hivyo hawa ni wanyama ambao kwamba ni sifa ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza na akatuelekeza ya kwamba hawa ndio wanyama wanaofaa kuchinjwa katika udhiya. Tumesema ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, na sifa zao lazima waepukane na hizi sifa. Kwa hivyo miongoni mwa illa ambazo hizi tumezitaja hapa, tunakusudia mpaka illa pengine mnyama amevunjika pembe yake. Hii ni illa ambayo inazuilia la tujziul udhiya, haitoshelezi mnyama yule kuchinjwa katika wakati wa udhiya. Vile vile katika tambihi, ni wakati gani ambao sisi tunafaa kuchinja udhiya? Kunao baadhi ya watu huchinja wanyama wao wa udhiya kabla ya kwenda kuswali. Kuna wengine huwachinja wanyama wao baada ya kuswali. Je, kichinjwa gani ndiyo itakuwa ni sahihi? Ni kabla ya kuswali au ni baada ya kuswali? Jawabu analo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia tuchinje vichinjwa vyetu baada ya kuswali. Akasema, man dhabaha qabla salati, yeyote atakayechinja kichinjwa chake kabla ya swali, Faqad dhabaha au waqad dhabaha linafsihi, mtu huyo amejichinja yeye mwenyewe nafsi yake, maanake amechinja kichinjwa tu, sio cha udhuhia, ni kichinjwa cha kuchinja yeye ale ajifurahishe nafsi yake. Waman dhabaha ba'da salat, na mwenye kuchinja baada ya sala, baada ya kuswali sala ya Idi ndio ukarudi nyumbani ukachukua mnyama wako ukamchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqad tamma nusukahu, huyo amekamilisha kichinjwa chake, huyo ndio ametekeleza sawasawa kichinjwa chake cha udhuhia. Vile vile Mtume akasema, akamaliza hadithi yake akasema waqad asaba sunnata almuslimina, na huyo ameipata ile sunna ya Waislamu, ameipata vizuri kabisa katika sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunza. Kwa hivyo tambihi, wale ambao wanachinja kabla ya swala wajue kichinjwa chao hiko hakihesabikani katika udhia, bali kichinjwa kinachohesabikana cha udhia ni mtu kuchinja baada ya kutoka kuswali salatul Eid, na ni sunna afungue kinywa chake kwa nyama ya udhia, na ni sunna kufungua kinywa chake. Manake katika kuswali Eid, tukiswali Eid al-Fitri huwa ni sunna kabla hujaswali ufungue kinywa chako kwa tende, lakini Eidul Adha sio sunna kufungua kinywa chako, bali utaenda kuswali thumma baada dhalika utarudi ndio ufungue kinywa chako. Na katika sunna ni mtu kufungua kinywa chake kwa kupitia ile nyama ya udhiya. Vile vile katika tambihi ni kipindi gani ambacho mtu anafaa kuchinja, yani kwa muda gani? Wako baadhi ya wanaochuoni, kuna kauli mbili. Wako wanaosema kwamba udhiya utachinja siku ya Idi na siku ya pili yake na siku ya tatu yake, yani siku mbili baada ya udhiya inatosheleza, hapo ndio mwisho wake. Na kauli ya pili ni kwamba utachinja na ayamu tashrik, karibu na kufika alasiri ya ile siku ya tashrik, hapo ndio itakomeka, hapo ndio itakomeka. Na hii ndio kaulu ljumhur na ndio kauli yenye nguvu. Kwa hivyo siku za kuchinja ni siku nne. Ya kwanza ni siku ya Eidul Adha, siku yenyewe, na siku tatu baada ya Idi ambayo zinaitwa ayamu tashriq. Ikifika alasiri ya siku ya tatu baada ya siku ya Eid, basi hiyo itakuwa imekatika sasa, watu hawezi kuchinja tena. Na ni wakati wowote, yani Muislamu anaruhusiwa kuchinja, waweza kuchinja usiku, waweza kuchinja asubuhi, waweza kuchinja jioni, isipokuwa madhhabul Malikia. Madhhabul Malikia wao kwenye misimamo yao wanasema la tujziu dhabha layali au layl, haijuzu, yani haitoshelezi mtu kufanya udhiya yake wakati wa usiku. Lakini katika sharia, yani katika akwali za wanachuoni wengine, ajazu ala dhalika, mtu anaweza akachinja kichinjwa chake wakati wowote ule anaotaka, madamu ni katika zile siku ambazo zimeruhusika Muislamu kuchinja. Nafikiri bihadha alqalil, kwa haya machache ambayo tumeweza kuyazungumza kuhusiana na kichinjwa cha udhiya, tutasimamia hapa insha Allahu taala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. As'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.